Vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Ah, salama kabisa.
Mambo yanakwenda?
Ah, si mbaya, heri kabisa.
Wewe ndio uliandika ile huruma sio malezi.
Naam.
Ilikuwaje baada ya mechi na Young Africans?
Ah, ilikuwa ni kama hivyo ilivyokuwa. Unajua mchezo ule ulikuwa ni mgumu, tension ilikuwa kubwa, tulianza kuitengeneza tangu kabla ya mechi nje ya kwenye digital platforms. Kwa hiyo kuna kitu watu walikuwa wanakitarajia, especially kwenye hilo neno huruma sio malezi, kwamba sisi kwenye zile dakika 90 basi hakuna huruma, na ukisema ufanye huruma hutalea mtoto. Kwa ndo kama kile tulichokifanya, haikuwa tu bahati yetu, ule mchezo ulikuwa tunaondoka na ushindi.
Mbele ya Young Africans.
Ah, kabisa ilikuwa inawezekana.
Ulikuwa umejiandaa pengine kwamba tukiwafunga au tukipata sare kuna kitu lazima nitaenda kukiandika tofauti?
Vyovyote, aidha wangetufunga, tungewafunga au tungepata sare. Content zote zilikuwepo. Na uzuri sisi ukitufunga hatutaonyesha unyonge kwamba umetufunga. Kuna namna tutakuja tu kama backup. Kwa hiyo hatutaonyesha tumefungwa sawa, lakini hatutakuja kinyonge kwamba kwanza kulalamika kama hivi na hivi, la hapana. Umetufunga lakini lazima tutaonyesha backup kwamba kuna kitu na sisi tulikifanya. Kwa hiyo hakuna unyonge, huruma sio malezi.
Hiyo ilikuwa kwa Young Africans. Na misemo tofauti tofauti kwenye kila baada ya michezo. Mlicheza na Namungo, mlivyowafunga goli 2, ukaenda ukaandika kwamba wauaji wa kusini wamefia kaskazini.
Naam.
Ilikuwa ni kila mechi na maneno yake.
Ya, kila mechi inakuwa ina perception yake. Yaani ukienda kukutana na Mungu unajua hawa iconic yao iko wapi, wauaji wa kusini. Kama ni wauaji wa kusini sisi tunatakiwa kuwafanya nini? Wamekufa basi wamefia kaskazini. Yanga vile vile kama ilivyo. Tunajua kwamba hao nani yao ilivyokuwa ni frog. Kwamba kama ni chura tunamfanyia nini? Basi tukaenda tukamsaka chura, tukampata, tukaenda tukapika, wao wanasema ni sumu, lakini sisi kwetu sio sumu. Tukaja tukatoa press kwamba chura ni nyama kama nyama zingine.
Ukasema kwamba mkuja na team number.
Na yani na pale ni kwa sababu tu walikuja na team number. Kama wangesahau wangekuja bila team number. Ah, sijui pengine sasa hivi wangekuwa wametoa nini taarifa kwa umma.
Haya mawazo ya kuandika kile ambacho unakifanya au design mbalimbali ambazo unazifanya, huwa unazifanya mwenyewe au kuna mtu ambaye unashirikiana naye pengine?
Ah, kuna muda unakaa peke yako na unawaza, unaumiza kichwa ili litaenda vipi, content hapa itakuwaje. Lakini nzuri tuko media team pale, kwa unaweza kuwa una wazo ukalipresent kwa wenzangu, basi wakisema hichi tuweke hivi tuweke hivi, au mtu akaja na wazo kwamba unajua Amiri hapa twende hivi twende hivi. Kwa hiyo naweza nikatoka na wazo kutoka kwa wenzangu, au naweza nikatoka na wazo mimi mwenyewe nikalishia kwa wenzangu, au tukachukua kwao tukatoa kitu ambacho kinaweza kikaenda mbali kama vile.
Kwa Simba
Lipi ambalo lilichukuliwa kwa ukubwa zaidi kwenye zile ambazo umezifanya kwa upande wako?
Ni ile content ya mechi kabla Yanga, ile Mirket yule ambaye ni iconic wetu yule character yani tulichukua, ilikuwa mechi kabla ya mechi ya Simba, ile mvua ilinyesha ikaahirishwa. Sasa tunajua kwamba Frog ana tabia kuishi kwenye maji. Kwa hiyo tukasema kwamba Doto ameleta mvua, tulikuwa tunamaanisha Simba Sports kaleta mvua. Baada ya kuleta mvua, Kuro akaja akaishi kwenye yale maji ambayo ni nani? Ni Frog, ambayo ni nani? Ni Yanga Sports, ndio. Kwa hiyo kumbe Doto aleta mvua alafu Kuro akaja kanini? Akaishi kwenye yale maji. Kwa hiyo sisi tukaingia kwenye maji, kwenye ile swamp, tukaanza kumsaka nani? Chura, tukamkamata, tukaenda naye kitchen. Tukapika nini? Tukasema sasa sisi hatunywi supu, tutapika nini? Makange.
Ni story ambazo zilikuwa zinaendana.
Ni story ambazo zilikuwa zina. Kwa hiyo tukio la Simba limekatupa story ya nani? Ya Yanga. Hata story ya Yanga ikatupa ya Simba. Baada sisi kumkamata chura, tukasema sisi chura hajatudhuru, sio sumu kwetu. Ngoja tujaribu hii sumu ya chura kama itamuua nani? Simba. Kwa hiyo ile content ikaja, tumemtoboa toboa chura, tukapaka kwenye mshale, tukaenda kumuinda nani? Simba. Bad luck ndo kama hivyo.
Imewarudia.
Tumepoteza mchezo. Kwa hiyo kumbe ile sumu haitudhuru sisi, inamdhuru nani? Imeshindwa kumdhuru nani?
Simba.
Simba imeshindwa kumdhuru Simba. Kwa hiyo
Mliandaa na neno pia kwa ajili ya Simba, pengine jana mngepata chochote kitu walau hata alama moja.
Jana tungepata ya tuliandaa kama tungekuwa tumempiga Simba, naye alikuwa na content yake pale, alikuwa tushaandaa tushamning'iniza. Tulikuwa tushamning'iniza Simba pamoja na wale
Unayo kwenye simu?
wale ipo. Na wale Simu iko juu.
Hebu nionyeshe. Ah, wazigua sasa.
Kwa hiyo nitakupatia zaidi, nitakupatia. Kwa hiyo tulikuwa tumemning'iniza yeye pamoja na wale mazombi wake wale Mamadi Max wale kwenye Simba Day wale. Nafikiri watu wengi unajua muda mwingine watu wanachukulia content hawaichambui kuielewa hapa tulikuwa tunamaanisha. Sasa unakosa ule muda kumuelezea kwamba huyu mtu mazombi. Unajua kwenye comment pale mtu anauliza, mazombi ametoka wapi? Sisi ni mazombi. Hapana, wale mazombi tuliwatoa kwenye nini? Kwenye Simba Day wale alikuja nao nani yule?
Kwenye matukio yao wale wale.
Kwenye matukio yao yale yale. Kwa hiyo mazombi ni wa kwao wao. Kwa hiyo sisi na mazombi wapi na wapi? Kwa hiyo tuliandaa content kwamba Simba taka pale Simba angekuwa amelala chali na mazombi wake amelala chali pamoja na kispika. Maana tulikuja na ile content, sisi hatuna shida na nyie, tuna shida na huyu paka wa malalamiko. Hatuna shida na kispika wala hatuna shida na mazombi, tuna shida na paka wa malalamiko.
Kuna namna yoyote unashirikiana na mchezaji yoyote kwenye timu pengine kutengeneza idea, kwa sababu kuna wachezaji wana vipaji pia huko?
Yaani kweli mtu kama Dennis Nkane, yani nahisi asingekuwa mchezaji mpira angekuwa ni content creator mzuri sana. Kwa hiyo kuna muda anakuambia, brother, hii unajua hii mechi fanya hivyo, fanya hivi, fanya hivi. Naona kuta kuna muda mwingine tumechukua mchezaji yupo anajua Simba, anaendesha Simba au mchezaji kafanya nini, unaona content zetu zinakuwa ziko hivyo. Kwa hiyo tunaendana na tukio. Kwa hiyo kuna mchezaji anaweza akaja akupa idea hii, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, au mwingine ni anaogopa. Mwingine ukimweka hata juu ya Simba tu tayari ashaogopa, ambia mimi naogopa usiniweke.
Kuna ile ya Mzamiru ile wakati mnamtambulisha ile.
Ya, ni moja ya content ambayo ilienda viral sana sana sana.
Watu walivutia sana.
Hata ukiangalia kwenye dashboard ni content ambayo ilikuwa ina insight kubwa, impression kubwa, likes, shares, yani kuna vitu ilienda viral sana sana ile ya Mzamiru.
Ya Mzamiru.
Kwa hiyo tunaenda na media, lakini tunaona kwamba kuna walaji wetu kuna kitu fulani wanakitaka. Kwa hiyo tunajaribu kubadilika na sisi kwenda sio tu official. Kwa hiyo kuna namna naona hata vilabu vingine navyo wanajaribu
Wametumia kama Yanga wametumia ile huruma si malezi.
unaona kama lakini unakuta wametumia huruma sio kwa hiyo tusiwe tu official. Kwa hiyo tunajaribu kwenda kwa namna hiyo.
Namna mlivyowatambulisha wachezaji ambao mmewachukua kutoka Yanga, Nkane, lakini mchezaji kutoka Simba wakina Mzamiru, Chamu pamoja na Nauma, ile ambavyo mliwatengenezea na kuwatambulisha kwa utofauti kidogo, iliongeza kitu kwenye wewe kuendelea kubuni idea tofauti tofauti kwa ajili ya page.
Nauma. Ya, ni kweli. Kwa mfano ukiangalia content ya Mzamiru na content ya Chamu ni moja ya content ambazo zilituongezea fan base kubwa sana, to be honest. Ile ukiachana Mzamiru, ile ya Chamu tulitengeneza tu posta kawaida, lakini tulitia wimbo fulani pale, kama ulifuatilia. Kuna wimbo fulani tuliutia pale kusudi, na kweli tulichokiintend kilifanikiwa. Tukakuta ina impression kubwa sana ile posta. Tukufanya kitu kikubwa sana, tulitia tu wimbo fulani hivi kama mtu umemwacha alafu unaona anafanikiwa.
Kuna muda mnaweka taarabu, mbona jamani?
Tuliweka. Tuliweka ndio hiyo.
Watu wanasema jamani, huku sasa hii page hii imekuwa ya kuchambana.
Hapana. Hapana, hapana. Hata wao wenyewe kwa wenyewe ukiona wamekwaruzana kuna namna unaona wanavocharurana. Kwa hiyo tuishi humo humo, lakini hakuna kilichoharibika pale. Ni taarabu, ni muziki kama muziki mwingine, lakini kuna ujumbe fulani ulikuwepo, tuna udeliver.